Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, katika nasaha zangu za leo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, nasaha zangu nitazileta kwako wewe ndugu yangu ambaye unafurahia matatizo ya ndugu yako, na wewe ukaona faraja, ukaona furaha, ukafurahi pale ambapo ndugu yako anapopatwa na matatizo. Chunga sana na tahadhari sana katika suala hili kwa sababu ifuatayo. Sisi tuna maneno ya busara ambayo tunayoyasema, indama tatruk akhaka taakuluhu dhiab fasatajiu dhiabu yauman walan tajid siwaka litakulahu. Tunasema ewe ndugu yangu ambaye unaifurahia matatizo ya ndugu yako, indama tatruk akhaka taakuluhu dhiab, iwapo kama utamwacha ndugu yako ashambuliwe na atafunwe na mbwa mwitu, ufahamu ya kwamba fasatajuu dhiabu yauman, ipo siku hawa mbwa mwitu watakuja kupata njaa iliyo kali, walan tajida siwaka man litakulahu, na hawatampata mtu mwingine ila ni wewe ndiyo ambaye watakao kushambulia, watakao kutafuna na watakula kama jinsi ambavyo walivyokuwa wakimtafuna na kumla ndugu yako. Hivyo ewe ndugu yangu ambaye utaona matatizo kwa ndugu yako anashambuliwa, pambana kwa namna zote, kwa sababu ufahamu baada yake anayefuatia utakuwa wewe. Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe ni watu ambao tutakaopambana bega kwa bega na ndugu zetu katika maadui zetu ambao wamekuwa wakitafuta na kututafuna katika kila hali na katika kila nyakati. Biidhnillah tabaraka wa taala, Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.